Na mshindi wa jumla Manispaa ya Mpanda.
Tuna sababu ya kupongeza Rais wetu Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Umejenga shule za msingi na sekondari nchini kote, yani mambo ng'ali ng'ali, barabara bora tena zinapitika, ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, umedumisha huduma za kijamii, huduma za maji mjini na vijijini, wao uzalishaji umeme na treni ya mwendo kasi. Mambo ni safi, sote tufurahia, nasi tunasema kazi iendelee.
Leo tunategemea tunapofunga, amesema afisa michezo hapa, tutapata timu ya mkoa. Niwaombe wale watakaochaguliwa, tumekuchagua sio kwa bahati mbaya. Wengine akichaguliwa anaanza kulia, anaanza kulia kwa kuwa amebaki hapa. Usilie, hiyo ni fursa ya wewe tumekupatia uende kule na watu wengine wakakuone, watu wa nchi, watu wa mikoa mingine. Kesho utakuwa kama wanamichezo wengine, wachezaji wa mpira na riadha wanaojulikana kimataifa. Kwa hiyo ujue hiyo ni nafasi nzuri ya kwenda kuitumia kule tukifika Iringa. Tutakapokuwa kule Iringa, wachezaji wazuri wote watakuwepo, vyama mbalimbali vya michezo wanaangalia mtoto anayecheza vizuri. Kwa hiyo lazima tufike kule tufanye kazi nzuri, ili kwamba sio tu kwamba twende, lengo sio tu kurudi na hivi vikombe vya kitaifa, hapana. Lengo pia ni kukutengenezea wewe nafasi nzuri ya kukutana na wadau wanaoweza kukusogeza mbele, kwamba tumekuona unafanya vizuri na tunaamini kwamba wewe unaenda kuwakilisha mkoa, na si tu kwamba unawakilisha mkoa wa Katavi, lakini hata wewe mwenyewe unajiwakilisha. Utakapofanya vizuri utasogezwa mbele na vyama vya michezo na wadau wengine wanaweza kukubeba kwa ajili ya eneo la michezo. Lakini niombe pia walimu wale walimu watakaochaguliwa, niombe sana tukawajibike kwa maana ya kuhakikisha kwamba watoto wetu tunapoondoka nao hapa tufanye mafunzo haya, mafunzo ambayo yatafanyika kuanzia leo, tuwaweke vizuri, tushirikiane kuitengeneza hii timu yetu tunayokwenda nayo kule ikawe ni timu ya ushindani. Tutengeneze ile chemistry nzuri ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi kule taifa. Mashindano ya UMITASHUMTA mwaka wa 2025 mkoa wa Katavi yamefungwa rasmi.
Naitwa Karoli Steven, ni afisa michezo wa mkoa wa Katavi. Leo tulikuwa na tukio la kuhitimisha mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa. Mashindano haya yalianza tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tumeshindana kwa muda wa siku 3. Leo siku ya 4 tunahitimisha, na tulikuwa na jumla ya wanamichezo 600 na walimu wao 45 kutoka halmashauri za mkoa wa Katavi. Na leo tumechagua wanamichezo 120 na jumla ya walimu 14 na walezi pamoja na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuwakilisha mashindano, kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wetu katika mashindano ya taifa yanayotarajiwa kufanyika mkoa wa Iringa mwaka 2025. Mwaka huu maandalizi yamekuwa na msiko mkubwa sana. Vijana wenyewe mwaka huu wamebadilika. Mwanzoni vijana walikuwa wanaona mashindano haya ni kama hayana manufaa, lakini kadri ambavyo tunaenda mashindano ya taifa, wakirudi vijana wanaendelea na mazoezi, na mwaka huu kumekuwa na ushindani, wanamichezo walikuwa wazuri sana, hadi wale wanaochagua, kila ambaye anachaguliwa alikuwa na uwezo wa kuwakilisha mkoa. Lakini pia tumesema tu kwa sababu wanahitajika wachache, basi hawa watawakilisha mkoa. Mashindano yetu, matarajio yetu ni kwamba mkoa wetu utafanya vizuri, lakini pia tuna matarajio ya kwamba vijana wazuri wenye vipaji wachaguliwe na kuingizwa kwenye database, kwa maana ya kwenye kumbukumbu za serikali na ofisi ya Rais TAMISEMI, waweze kupatikana wenye vipaji kwa ajili ya kusaidia taifa huko mbeleni, timu za taifa, timu ya vijana wadogo na kadhalika. Matarajio yetu ni kwamba tutafanya vizuri, lakini pia vijana wengi watachaguliwa kwa ajili ya kujiunga na mashindano mengine.